Baba Maisha.
Wacha hapo.
Baba Maisha.
Niambie.
Niambie mume wangu, kitu gani kimekukuta?
Hamna chochote.
Eh? Nini tatizo sasa jamani? Au ndo huyo Alawi?
Alawi mimi hanipendi kabisa, hadi hataki anione katika kijiji hichi, yaani
Baba, hebu tuambie ukweli, nini kinaendelea kati ya wewe hali sijui Alawi sijui.
bali mimi hataki kukaa katika kijiji hichi.
Sasa utaendelea kuguza hivi mpaka lini? Si useme ukweli, sisi tukamwombe msamaha mambo yaishe.
Na nasema hivi mwanangu, msaidie mama yenu katika shamba lile basi, na mambo mengine yote yote.
Kwa nini unasema hivyo babangu?
Nimesema tu hamna lolote.
Kwani unajisikia vibaya sana?
Nitapona.
Unajisikia vibaya sana?
Kila sehemu ya waumwa, baba wacha
Hebu acha basi.
wewe, nani mpaka kucha zinaniuma jamani.
Pole mume wangu, utapona. Tena mimi kila siku nakuwa nakwambia mume wangu, huyo achana na huyo mtoto, sio mtu mzuri. Achana naye, umeona sasa? Shida yote nitapata mimi na watoto. Mimi watoto nitawapeleka wapi jamani? Unaumwa hivi hata sijui unaumwa wapi, kila unakoshikwa unaumia. Mimi nitapata tabu.
Wewe vipi wewe? Wewe umefikaje fikaje, umekuja saa ngapi hapa? Wewe mzuka nini? Wewe. Au babako kakutuma ushiriki nako uje ufanye hapa, si ndio? Wewe umekuja saa ngapi? Umekujaje kujaje? Wewe upo hapa kimya, hata salamu hutoi. Wewe vipi wewe?
Ndio mbona ujiongeze. Sasa akifa atakuja kuzikwa hapa kwako.
Nisikilizeni niwaambieni kitu. Sawa. Humu ndani kuna watu wa Mbeya. Tena kuna watu wa Mbeya kweli kweli. Watu wanatoka hapo wanaenda kumwambia madam maneno, madam analalamika, anasema sisi kuna watu wengine waliokuwa na mahela yao zamani walikuwa hawaji, na ukiangalia kweli. Lakini mtu unapotoka muda mwingine unapata riziki ambayo inakutosha we mwenyewe, huwezi kuileta mezani. Ila ukipata dodo kubwa unaileta ndani. Tunakaa tu hapa umbea, umbea manake nini?
Alafu wewe usitufanye sisi watoto wadogo, umesikia?
Wewe sikiliza, wewe sikiliza wewe. Mimi siongeagi mara mbili.
Tena usitupande kichwani.
Toka hapa.
Utuwezi kwa lolote. Toka huko. Kute wewe.
Huyu jamani, mbona anataka kujifanya kama ndio madam nyingi? Huyu ndio chawa. Ndio mimi nimenyamaza kimya. Wanangu, mimi nimewaita hapa. Nadhani hali ya baba yenu mnaiona. Baba yenu ameshikwa. Baba yenu anaumwa sana. Siku zote baba yenu anaumwa, lakini trip hii anaumwa sana. Kwa hiyo sasa nachotaka niwaambie, muwe na bidii kwenye hizo biashara za mboga mboga. Muwe makini na mahesabu. Maana hizo biashara ndio zitakazofanya baba yenu apate nafuu. Zitanunua dawa, pesa tutakazokusanya, zitafanya tumpeleke hospitali hizo. Mimi sina msaada kama mnavyoniona. Hakuna baba yenu mkubwa aseme kwamba leo labda kaja kaleta hata hela au shangazi yenu. Mimi kama mimi. Mimi sasa hivi ndio mwanamke, mimi ndio mwanaume. Maana kipindi chote mimi nategemea baba yenu ndio kila kitu hapa nyumbani. Si mmenisikia?
Mimi nakuelewa mama.
Na nimekusikia pia. Kwa hiyo katika swala la kuendelea kujituma tuna imani Mwenyezi Mungu atatusimamia. Lakini mimi mama, si unajua niko busy na shamba kule.
Najua mwanangu.
Kwa hiyo maneno ya walii katia, sababu wewe ndio upo kule gengeni.
Kama hivyo mimi narudia kuongea baba yenu mgonjwa, baba yenu kashikwa.
Lakini mama, ndio baba anaumwa, lakini hadi sasa hatujui baba anaumwa nini. Na mtu akutuambia anaumwa nini ni wewe, kwa sababu wewe ndio uko naye humo ndani.
Maisha hapa nilipo baba yenu mimi mwenyewe pia sijui anaumwa nini. Kwa sababu ukimgusa hapa niache. Ukimshika kichwa kinaniuma sana. Ukimuuliza leo umeamkaje mwenzangu, leo mgongo ndio kabisa. Yaani mimi mwenyewe nimevurugwa, akili yote haipo.
Sawa, mimi ngoja niende shambani huko nikaendelee kukatakata na kuendelea kuyasafisha kule. Na wewe wahi kule na kuletea mboga huko.
Sasa sikiliza nikwambie. Yale majani tuliyokusanya pale katikati pale, yachome kabisa moto.
Sawa, sawa.
Sawa? Maana mvua zinaweza zikaja.
Ah, kazi njema.
Sana.
Nyie. Mambo zenu. Kama unavyotuona. Kama unavyotuona. Yaani we kila ukituona, we dada simama, we dada asema una nini?
Ha.
Una nini? Unachekacheka nini? Una kitu gani? Una nini?
Lakini ni nini kuhusu nini kwa mfano?
Hivi kwanza utuoni tuko tofauti na wewe.
Wewe useme sengo familia yako wewe ni kaka yako.
Ndio.
Sengo sengo kila kituona. Hebu nini na familia yako bwana, hebu tuache bwana.
Bubu naye kaongea.
Ulikuwa hujui.
Mna nini nyinyi eh? Na mtauza mpaka roho zenu. Hamna lolote.
Unasemaje wewe?
Nini kwenda huko? Kwenda zako.
Mama, huna haja ya kuendelea kukosa raha. Mwisho siku itaonekana tunamkufuru Mwenyezi Mungu katika mipango yake. Haya ni maisha ambayo tumeandikiwa, si lazima tuyapitie. Angalia afya yako sasa zinaweza kufika. Kabisa unashindwa hata kutoka nje, labda utembee ufanye nini. Mimi na imani hii hali itaisha. Sasa yule ukikaa humu ndani, ukiwa mtu ukaa humu ndani bila kutoka nje kutembea, unadhani hiyo amani unaikuta wapi?
Wanangu, sio kwamba napenda. Kumbukeni ni muda mfupi na ni mapema mno kumsahau marehemu mume wangu. Mapema sana, siwezi. Nimemzoea mume wangu.
Sawa, umemzoea mama. Kwani wewe una furaha kutuona sisi hapa? Hauna furaha na sisi?
Wanangu, nyie mna nafasi yenu na baba yenu pia alikuwa na nafasi yake kwangu, kwa sababu kuna mambo ambayo angenifanyia mume wangu wewe huwezi kuyafanya na wala huyu hawezi.
Sawa, sawa mama, yule ni baba, atabaki kuwa baba. Lakini naomba mimi nikuahidi kitu. Kuanzia sasa, tahakikisha mnakula vizuri, mnalala vizuri na mnakuwa mna furaha. Mimi binafsi nawaahidi, niko bega kwa bega na mama.
Ni sawa alivyosema kaka mama. Tunakuahidi tutakuwa nawe bega kwa bega. Usikate tamaa mapema mama. Hautakiwi kulitoa chozi lako kila mara. Lina thamani.
Nashukuru.
Mimi naomba uniahidi kitu kwamba leo utatoka humu ndani kwenda kutembea nje.
Mimi naona kwangu mimi wanangu bado mapema sana, sitoweza kupata nguvu ya kutembea popote, bado mapema mno, ila nawaahidi sitokuwa nalialia tena kama mwanzo. Nitamshukuru Mwenyezi Mungu sababu hivi ni mipango ya Mungu.
Hello. Safi, habari. Namba yangu umetoa wapi? Aya, sawa. Niambie. Bei zetu tunazijua lakini hapa tunaanzia 100,000 kwenda juu. Uko sawa? Sawa. Haya, nakuelekeza. Njoo mpaka hapa kwa Mtogole. Ukifika vuka upande wa pili. Mbele kidogo kuna bodaboda. Ukishafika hapo nipigie, nikupe maelekezo mengine. Ah, sawa, nakusubiri.
Dola. Na mimi basi hilo dili.
Unajua nini? Mimi nilikupa homework ya kutaka kujua hicho kifua chako na uongo wako umefikia wapi. Kitu ambacho hujakijua, ukiacha huo mdomo wako utakula vingi sana kwangu, maana madili mengi utayapata.
Sasa mimi jamani nitaishi vipi? Msinifanyie hivyo mimi mwenzenu.
Shoga, nimekwambia nimekusikia.
Halo. Vipi? Mimi niko poa, sijui wewe. Haya, poa, una 50,000 hapo. Nitumie 50,000 hapo chapu, mimi naibuka. Haya, alafu kitu kingine kwa kabla sijasahau. Naomba njaa asijue chochote. Njaa asijue chochote, usimwambie kitu chochote. Haya, alafu naomba unitumie hela nauli 15,000. Mimi 10,000 sichukui. Nauli gani sasa hivi na unajua mambo yote yako juu. Haya, naisubiri hiyo hela na kusisitizia njaa asijue chochote.
Mama, kulia sio suluhisho. Wewe utalia ajili. Hii ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Ukijiona ukutana na matatizo ujue ndio tatizo. Basi tuache matatizo yaje mbele yetu. Upasi kulia mamangu. Mimi ninachojua nakupenda mamangu, na natamani kukuona furaha yako ikirudi na tabasamu lako pia. Unadhani walia akikuta katika hali atajisikiaje? Mama, mimi nakuahidi nitakuwa upande wako. Nakuwa na wewe bega kwa bega. Na kuhakikisha furaha yako inarudi. Basi jikaze hata kwa ajili yetu. Wewe ndio mtu pekee ambaye huwa anatutia nguvu. Sasa ukilia unategemea sisi tutasimama vipi? Au ukikata tamaa hivyo unategemea sisi tutasimama vipi? Usilie mamangu.